Na yoyote ambaye amekuwa hana, Yesu amtengenezee njia awe nacho, kama alivyotengeneza njia kwa wana wa Israeli wakiwa jangwani. Natamka na wewe atengeneze njia kwako, njia itokee hapa sasa. Anayeamini na apokee, anayesikia na aokolewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Neno hili halitarudi bure, limeinua wa kwake na litaponya wa kwake na litawezesha wa kwake na litaongoza wa kwake na litabariki wa kwake. Limekuja kwa makusudi ya watu kadhaa, na hao watu wapo, na kama wapo wapokee, waanze kusimama, waanze kusikia, waanze kufanya kazi, waanze kufanya biashara, waanze kuwa na wake, waanze kuwa na waume, waanze kuwa na baraka, waanze kuwa na matokeo, waanze kuwa na uzima, waanze kuwa na neema, waanze kuwa na ulinzi. Hapa ninapoongea sasa hivi, mambo yatokee, mambo yatokee, mambo yatokee. Waanze kuwa na vizazi vipya, waanze kuwa na baraka mpya, waanze kuwa na afya mpya, waanze kuwa na matokeo mpya. Ya kale yamepita, sasa ni mapya, ni mapya, ni mapya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anapita kwako na kwa watoto wako, anapita kwako na kwa baraka zako, anapita na kwa ndugu zako, apite kwenye kizazi chako, apite kwenye ofisi yako, apite hapo ofisini kwako, apite hapo kazini kwako. Huyu ni Roho wa kweli, Roho Mtakatifu anashuka kama moto, ashuke na akutambulishe, akutambulishe kwenye ukoo wako, akutambulishe ulipoonewa, akutambulishe ulipokataliwa, akutambulishe ulipotengwa, akutambulishe pahala popote ambapo uliaibishwa. Roho wa kweli, Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie, akusaidie. Wale ambao walikuwa wana kiu ya kuomba, ya kumjua Mungu, wapate hiyo kiu sasa, wapate hiyo kiu sasa, wapate hiyo kiu sasa, wapate hiyo kiu sasa, wapate hiyo kiu sasa. Wale waliokuwa hawana kiu ya kusikiliza neno, kiu ya mafundisho, popote ulipo, unapoisikia sauti, unaponitazama, kama kuna kitu kilikuwa kimekuzuia, nakwambia upokee Roho kweli hapo hapo, hapo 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 hapo. Roho apite, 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 apite kwako kwenye hiyo mifupa. Akasema atatia pumzi ndani ya mishipa hiyo, nayo itaisha. Huyo Roho wa kweli apite kwa watoto wako wa kike na wa kiume, apite kwa watoto wako wa kike na wa kiume, apite, apite, apite. Moto, moto, moto wa Roho, moto, moto, moto wa Roho apite sasa. Kisukari kitoke, presha itoke, giza litoke, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo tumbo la uzazi liachiwe, upate uzao, upate uzao, upate uzao, upate uzao, upate uzao, upate uzao. Akiingia kwako anakutambulisha, anakutambulisha. Utaitwa mama wa watoto wawili, utaitwa mke, utaitwa mme, utaitwa dada, utaitwa mfanyabiashara, utaitwa mfugaji, utaitwa mkulima. Apite kwako, apite kwako. Inua mikono yako juu, apite kwenye kichwa chako, apite kwenye kichwa chako, apite sasa, alete mabadiliko, alete uzima, alete baraka, alete matokeo, alete neema, alete ushindi, alete uzima, aondoe aibu, aondoe kisirani, aondoe mikosi, aondoe balaa, aondoe magonjwa, magonjwa ya figo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kuonewa, roho ya kudharaulika, aiondoe, aiondoe, aiondoe. Moto, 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 moto.
Apite sasa, apite sasa, apite sasa, uwe salama, uwe mzima, uwe salama, uwe mzima. Pokea, pokea, pokea sasa, pokea sasa, iwe kwenye gari, iwe hospitalini, iwe kwenye cheo chako, pokea amani, pokea ushindi, pokea baraka, pokea uzima, pokea matokeo, pokea baraka, pokea amani, pokea uzima, pokea matokeo. Inua mikono yako. Wale walio hai wanasikia tetemeko ndani yao, wale walio hai.